Jitihada za viongozi wa Kaskazini Mashariki kutatua suala la ukosefu wa wanafunzi katika vyuo vya maeneo hayo kutokana na walimu kutafuta uhamisho kwa sababu ya masuala ya kiusalama zinaonekana kuzaa matunda baada ya idadi kubwa ya wanafunzi kusajiliwa kujiunga na vyuo vya walimu eneo hilo. Aidha, chuo cha walimu cha Garissa sasa kimesajili wanafunzi zaidi ya 600 ikilinganishwa na 54 waliokuwa wamesajiliwa mwaka uliopita. Idadi ya juu ya wanafunzi pia imeshuhudiwa katika chuo cha Mandera katika mwaka wa kwanza. Mbunge wa Garissa mjini Mohamed Dekow ameitaka tume ya walimu kuwapa wenyeji waliofuzu kipaumbele kwenye ajira ili kutatua ukosefu wa walimu katika kaunti hiyo. Aidha, mkurugenzi wa TSC kanda ya Kaskazini Mashariki Stephen Ajanga ameahidi kuwa walimu waliopewa uhamisho baada ya chuo hicho kukosa wanafunzi wa kutosha watarudishwa.
And they still want to come back so that they can be able to take their positions as early as possible. We also have some of our teachers in secondary schools with enough experience, and they have the desire to teach in a TTC. We are going to give them the opportunity to do that.
My first function at Garissa Teachers College is when I gave a challenge to our young people. Take up this profession. And I'm happy that you have taken up that challenge. You have respected us as your leaders, that today I have 500 young men and women who are ready to join this profession. You are going to be a very big encouragement to those who have not yet come, or to those who are still in school and they will be finishing next year.
According to the task force, the Presidential Working Task Force, our prayers have been honored. And therefore, I want to tell you that you are the most important people in our community, and we want you to continue, and please don't drop out.